Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asante, karibuni sana katika Kiswahili Service na ninajua tutabarikiwa. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya ibada hii ya Kiswahili. Mungu wa rehema, tunakuomba ya kwamba uwe pahali hapa na ili Mungu wa rehema utuongoze katika hii ibada. Bwana, tunaalika Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Tunakushukuru kwa sababu ya wale wako nyumbani wanatuangalia kwa TV zao. Mungu wa rehema, tunaomba ya kwamba uwabariki hata wale wako hapa kanisani wote. Mungu, tunataka uwabariki sote, tunataka kubarikiwa na wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Tutasimama tuanze na wimbo wetu usiku wa sifa. Tutasikia neno letu la kutuongoza ambalo linatoka Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20. Tazama, nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tukae, tutakaribisha kikundi cha sifa ili wakaweze kusifu Bwana, alafu tuombe. Karibu.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo.
Oh, nimetembea,
Nimetembea kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
nimetafuta, Oh, nimetembea,
Nimetembea kote,
Oh, ni nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
Nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
Oh, ni nani kama Yawe, mweza wa waweza?
Nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
Oh, ni nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
Nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
Ndiyo maana tunasema,
Hakuna mwingine chini na juu, oh, hakuna mwingine kama Yawe.
ndiyo maana tunasema,
Hakuna mwingine chini na juu, oh, hakuna mwingine kama Yawe.
oh, ndiyo maana tunasema, oh,
Hakuna mwingine chini na juu, oh, hakuna mwingine kama Yawe.
ndiyo maana tunasema,
Hakuna mwingine chini na juu, oh, hakuna mwingine kama Yawe.
oh. Thank you Jesus. Asante Bwana. Tunakuabudu na tunasema hakuna kama wewe Yawe. Unastahili sifa zote, unastahili kuabudiwa. Asante Yesu. Wastahili sifa Bwana Yesu, wastahili utukufu wote, ibada
Na heshima twakupa Bwana Yesu, wastahili,
Oh, wastahili Yesu, wastahili,
wastahili sifa Bwana Yesu, wastahili
wastahili utukufu
utukufu wote,
na ibada.
ibada na heshima twakupa Bwana Yesu, wastahili,
Haleluya. Oh, ndiyo wastahili,
wastahili sifa Bwana Yesu, wastahili utukufu wote,
wastahili sifa, wastahili utukufu, ibada,
ibada na heshima twakupa Bwana Yesu, wastahili.
ibada ni wewe wastahili. Nenda mbele za Bwana, mwambie anastahili. Bwana, unastahili sifa zote. Umekuwa nasi Baba, pokea sifa Bwana, pokea utukufu, maana hatuna mwingine Baba. Asante Yesu, umetulinda, umetuponya Bwana, umekuwa nasi Bwana. Tunasema asante Bwana, umetupa uhai Bwana, umetupa nafasi nyingine, siku mpya Bwana, tukushukuru Lord. Hakuna mwingine kama wewe.
Pokea shukurani, kwa maana hakuna aliye kama wewe Baba. Wewe umetukuka na wewe umeinuliwa zaidi ya yote Baba.
Umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya.
Baba, nashukuru.
Oh. Umeniponya roho na mwili, tabibu wa ajabu wewe Yesu.
Baba, nashukuru.
Umeondoa laana Baba, kabadilisha kuwa furaha.
Baba, nashukuru
Oh, kwa moyo
kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru
ninasema Masia, Masia, imba kwa moyo, oh, ninasema
kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia, nashukuru.
Masia.
Na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, tunanyenyekea kwa uwepo wako asubuhi ya leo. Twaliinua, twalihimidi jina lako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Wastahili sifa, utukufu na heshima. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako Bwana. Umetujalia fadhili zako Bwana wa mabwana. Tumeshuhudia wema wako Bwana. Ndiposa tunaliinua jina lako Bwana. Twanyenyekea kwako asubuhi ya leo tukitubu dhambi zetu, kwa maana sisi ni watenda dhambi na tumepungukiwa Bwana na utukufu wako Bwana. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusafishe Bwana, ili tukae na tufanane na wewe Bwana, kwa maana wewe ni mtakatifu. Tunaomba kwa ajili ya nafsi zetu Bwana. Tumeenda kinyume na wema wako Bwana. Twakushukuru kwa sababu wewe ni mwenye neema, wewe ni mwenye upendo Bwana, unatupenda hata wakati wa upungufu wetu. Sema ni asante kwa maisha yetu. Umetufanya mabaki kwa maana uko na kusudi jema juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Nasema ni asante kwa baraka nyingi ambazo umemiminia kila mmoja wetu Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umetukabidhi afya njema Bwana. Umetulinda hata kutokana na hili janga la corona Bwana, ambalo limeivamia dunia Bwana. Nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji. Unawaponya hata wale wagonjwa Bwana, hata wale Bwana ambao wamehuzunika kwa kuachwa na wapenzi wao Bwana, unawafariji kwa maana wewe ni Bwana mwenye faraja zote. Nasema ni asante hata kwa nafasi hii umezawadia kila mmoja wetu tunapojitayarisha ujio wako Bwana. Umetuita ili unene nasi. Tunakabidhi hata mnenaji wa siku ya leo Bwana, tukiomba umbariki na umjaze na hekima yako Bwana, ndiposa hata kila ujumbe wako uwe kadri na mapenzi yako. Nasema ni asante hata kwa nchi yetu ya Kenya Bwana. Tunakabidhi viongozi wetu kuanzia rais, naibu wake na viongozi wote, hata kwa serikali za mitaa Bwana. Wote tunawaombea hekima yako Bwana, ili wanapotuongoza watuongoze kulingana na mapenzi yako Bwana. Likumbuka kanisa litakatifu Bwana, popote unapoabudiwa kwa kweli na roho Bwana, twalikabidhi mikononi mwako Bwana, tukikabidhi hata wachungaji wetu, wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa katika vikundi mbalimbali, tuwakabidhi wazee, kina mama, vijana na watoto Bwana, tukiomba uwabariki na ukutane nao kila moja kwa hitaji lake. Nao Bwana ukitenda vile, sifa na utukufu ni kwa jina lako. Tunayo mahitaji kila moja Bwana, tunaleta mahitaji yetu kwako Bwana, tukijua wewe ni mweza, wewe ni mwenye nguvu, na tukikuomba Bwana, tukikulilia Bwana, unasikia dua zetu na utakutana nasi kwa mahitaji yetu Bwana. Ukitenda vile kwa sababu wewe ni mwema, sifa na utukufu ni kwa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, na utusamehe makosa yetu kama tuwasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amina.
Asante sana kikundi cha sifa na katika kuabudu, na tena mwinjilisti James kwa maombi. Wakati huu tutamwalika mchungaji wetu Reverend PK ili tuseme tukiri imani ya mitume na tena tuombee watoto. Karibu.
Thank you. Basi tuombe kwa sababu ya watoto wetu. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Tunakushukuru, tunaliabudu jina lako takatifu, jina ambalo ni la kuheshimiwa, sababu ni jina limetukuka kuliko majina yote. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kutupa nafasi ya kukuabudu pamoja na watoto wetu, kwa sababu ufalme huu ni wetu sisi wote. Na tunakushukuru Bwana kwa sababu hujawarusha watoto wetu nje, mbali umewakaribisha wawe kati Ya watu wako. Na tunakushukuru kwa sababu umewalinda kwa muda mrefu, wengi wamekaa bila kwenda shule, na umekuwa pamoja nao pale nyumbani ukiwalinda, ukiwahifadhi. Na hivyo hivyo Bwana, ndivyo tunavyoomba ulinzi wako utaendelea kwa watoto wetu, kuwalinda na ajali mbaya, kuwalinda na magonjwa na hasa hii COVID-19, kuwapa afya njema ili wakaweza kuishi kwa amani na furaha, na hasa Bwana kujenga imani yao ili wakakuwa wakikupenda na wakakuwa wakichagua kuongozwa na wewe. Tunakushukuru kwa wale wako shule, umekuwa pamoja nao Bwana, na tunaomba utazidi kuwabariki na kuwalinda na kuwapa amani ili wakaweza kuendelea na masomo yao katika mazingira ya amani na ya furaha, wakijitayarisha kwa mitihani inayokuja hivi karibuni. Tunaomba Bwana hata wale ambao wengine wanajitayarisha kama vile inavyotangazwa mwezi wa Januari kurudi shuleni, tunaomba Bwana utawatayarisha katika hali zote ya maisha yao, ili wakienda waende wakiwa wanajua uko pamoja nao wakiendelea na masomo yao. Bariki pia walimu wao wote, na pia Bwana ukawalinda na ukawahifadhi. Tunakushukuru kwa yote, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tusimame na tukili imani yetu. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina. Thank you.
Asante sana mchungaji kwa hiyo kipindi. Wakati huu pia tutamwalika msomaji ule atasoma lile neno tuko nalo. Karibu sana, atatuambia linatoka wapi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Somo tunalipata kutoka Yohana Mtakatifu sura ya kwanza kuanza mstari wa 10 hadi 18. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza kutoka mstari wa 10 hadi 18. Tunaweza endelea na kusoma. Alikuwako ulimwenguni, hata yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio kwake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana akamshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tuliwapokea, na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati iliyotolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli Zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Somo letu linafika hapo. Na aliyewasomea ni Ken Kamau. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Asante sana kwa kutusomea vizuri sana ndugu wetu Ken Kamau, tuwashukuru. Wakati hili tukaribishe mchungaji ili anene neno la Mungu. Tutaimba wimbo Mungu Mtukufu ili tukaribishe mchungaji. Tusimame.
Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tukikushukuru, tukiliabudu jina lako takatifu, jina hilo ambalo limeinuliwa kuliko majina yote. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii tukaweza kushirikiana katika neno lako na katika ushirika huu, sisi pamoja na wale wote wanaotufuata kutoka eneo mbalimbali duniani kote. Na tunaomba Bwana utanena nasi. Tunaomba Bwana utatuongoza na mambo yote yatatendeka kadri na mapenzi yako, kwa sababu roho zetu ziko tayari kupokea kutoka kwako, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amina.
Amen. Tunafurahia tena siku ya leo ambaye Bwana ametupa tukaweza kushirikiana neno lake na ushirika wa siku ya leo. Naitwa Reverend PK Mwaura, mchungaji wa Bahati Martyrs Parish, na tunawakaribisha wote Wale wote mnaotufuata kutoka duniani kote, tukaweza kushirikiana pamoja tukiongozwa na Roho wake Bwana. Tumekuwa tukinena juu ya mada yetu ya mwaka, kuchimbua visima, na tunaendelea sasa kumalizia kwa sababu nao mwaka unaendelea kuisha, na kisha mwaka mwingine tutakuwa na mada ingine. Na siku ya leo tunasema njia moja ya kuchimba visima ni kufungua mlango wa roho zetu, kufungua mlango wa roho zetu kama ilivyonenwa, tulisomewa na nitasoma tena Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20 unasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Tuko msimu wa Krismasi, na msimu wa Krismasi unatukumbusha wakati Yesu Kristo alikuja akazaliwa na Bikira Mariamu akiwa ni mtoto mchanga kama watoto tunaowaona, katika hiyo hali ya kuwa na unyenyekevu mwingi sana. Na alikuja kwa sababu ya mapenzi yake. Sisi tulikuwa tumetenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, na ilibidi tupelekwe katika Jehanamu, ziwani la moto, tukaishi pale milele. Lakini kwa baraka na upendo wake Mungu akatuhurumia na akamtuma mwanao Yesu Kristo ili akuje akufe ni kwa ajili ya dhambi zetu. Na amekuja, na diposa anasema anasimama katika mlango wa roho zetu akibisha, kwa sababu yeye anafurahia aingie ili akakaa ndani, tukawa na ushirika na yeye na tukafurahia baraka ya wokovu. Tunasema hata ingawa kuja kwa Yesu Kristo ama Mesihi ilikuwa imetabiriwa sana na imenenwa sana katika neno lake Mungu, tunaambiwa wakati alikuja, hata ingawa wana wa Israeli walikuwa wanamgoja Masihi, lakini wakati Yesu Kristo alikuja hawakumtambua, kwa sababu jinsi alivyokuja sio vile walivyotarajia, kwa sababu wao, kwa kuwa chini ya ufalme wa Waroma na walikuwa wanawanyanyaza sana, wakati walisikia Masihi anakuja, wao walidhani ni mtu jeshi, amri mkubwa wa jeshi ambaye atakuja awaongoze jeshi ikuje ibandue wana wa Roma na wakomboe katika utumwa waliokuwa. Lakini Yesu akaja kwa njia ya unyenyekevu, akaja kama mtoto mdogo, akazaliwa pale katika holi la ng'ombe, na wakamkataa, na wakamkataa. Yesu Kristo hata wakati huu amekuja na tunaambiwa anabisha katika mlango wa roho zetu, lakini sisi tunakataa kumfungulia, tunakataa kumfungulia hata wakati huu. Yeye anaendelea kubisha, anaendelea kutufuata, anaendelea katika hali ya kutuambia tumfungulie mlango, kwa sababu yeye anataka tufungue katika ile hali ya urafiki, ili akaja na kuishi ndani zetu. Lakini sisi saa zingine tunakataa. Tunajiuliza kwa nini wana wa Israeli walimkataa Yesu, na sisi bado tuko tu kama hao katika hali ya kumkataa. Kuna maneno nataka niyataje katika maandiko hayo, na hasa kutoka Ufunuo wa Yohana, mambo ambayo ni ya muhimu kuyataja hata kabla sijaendelea tena. Ya kwanza inasema tazama, tazama, tazama. Kiingereza inasema behold, na kuna translation moja inasema here I am. Tazama. Yaani inasema angalia kwa makini, sikiliza kwa makini. Yes, kwa sababu mimi nimesimama mlangoni na ninabisha. Na hii inaonyesha mambo ambayo sio ya kukawia sana. Yes, Yesu Kristo ako hapo, lakini yeye hata ingawa ako na subira, hatakaa hapo milele. Ni vile vile wakati mtu anakuja kwa milango yetu akibisha, anaweza kuwa kwa subira na subira kubwa, lakini huwezi ukasimama pale milele. Kama mlango hautafunguliwa, basi itakubidi wewe uondoke na uende zako. Yesu hatakaa hapo milele, hata na subira zake kuna wakati utafika. Tunasema hiyo nafasi haitakuwa hapo wakati wote. Kuna uharaka, kuna upesi wa kufanya mambo, na ni vizuri kufanya mambo wakati kuna nafasi, kwa sababu nafasi inakuja na unaweza kujikuta mambo imechelewa sana, na ukajikuta mahala ambao haukufurahia, haukutarajia uwe. Jambo la pili, tunaambiwa tazama na simama, na anasema nabisha. Sio tu kusimama, anasimama lakini anabisha. Mtu akija kwa mlango, unless uwe na CCTV unaweza kumuona pale, lakini kama hakuna CCTV, akija asimame kwa mlango, hautaweza kujua kuna mtu ambaye amesimama pale. Hautajua kuna mtu anataka kuingia ndani ya nyumba yako. Lakini akibisha, unajua yeye kuna mtu pale na anataka kuingia. Na tunaambiwa Yesu Kristo ako pale. Na wakati mtu ako katika mlango na anabisha, maana yake ni kusema yeye anatamani ama angependa kuingia ndani. Na hivyo ndivyo inavyomaanisha hapa, Yesu akiwa katika mlango wa roho zetu na anabisha, yeye anatamani, mapenzi yake ni tumfungulie mlango ili akaweza kuingia. Kufungua mlango ni kusema ni kumkaribisha Yesu katika maisha yetu. Yeye akawa mkombozi, yeye akawa rafiki yetu na akatuletea uzima wa milele. Kusema so hiyo jambo moja ya kubisha inasema yeye anatamani kuingia. Hakuna mtu atabisha kama yeye hana shughuli za kuingia. Kitu kingine kubisha inamaanisha ya kwamba yule aliye ndani ako na uhuru wa aidha kufungua ama kutofungua. Kwa sababu kama hana huru, Yesu angeingia kama mwizi. Vile mwizi anakuja na anavunja mlango na anaingia. Yesu havunji kwa sababu anatambua sisi tuko na uhuru, uhuru wa aidha kufungua ama kukosa kufungua. Lakini kuna tunasema repercussion, ama kuna jambo hutokea wakati aidha umefungua ama wakati umekataa. Unaweza juta kwa kutofungua, unaweza furahia kwa kufungua mlango. Kuna mambo fulani nataka tuyasome kutokana na maandiko, hii moja kutoka Ufunuo wa Yohana na ile ingine ambaye tumesomewa pia kutoka kitabu cha Yohana. Na jambo la kwanza tunaambiwa mambo ya wokovu ni Mungu, ni Yesu mwenyewe aliyeanza, sio sisi binadamu. Binadamu hatungejipea wokovu kwa sababu sisi tulikuwa tumetenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Hivyo ndivyo neno lake linavyosema. Lakini hata katika ile hali na kwa sababu ya mapenzi makubwa ya Mungu akamtuma mwana wake na akatutengenezea njia ya kupokea wokovu. Na wakati huu wa Krismasi Tunajikumbusha hiyo njia ambaye ni Yesu Kristo ambaye Mungu alileta tukakuja. Anasema, behold I stand at the door. Yaani tazama nasimama mlangoni. Yeye ndiye amekuja. Yeye ndiye anabisha. Hatukumuita kwa sababu hatungeweza, hatukuwa na fahamu ya kwamba tunaweza muita kwa sababu tulikuwa katika hali ya dhambi. Lakini yeye akakuja, akatukuta. Na katika Yohana 1:11 naye inasema nini? Naye inasema, yes, inasema alikuja kwake wala walio wake hawakumtambua. Neno ni alikuja kwake. Yeye ndiye aliyekuja, sio sisi tulienda kwake. Yes, na wokovu ndiye tunasema sio kazi zetu mbovu ama njema, ni kazi za Mungu ambazo zinaleta wokovu katika maisha yetu. Na jambo la pili, kama nilikuwa nimesema hapo, tuko na uamuzi ni wetu, tumepewa uamuzi, ama uamuzi wetu unatambulikana na Mungu, ya kwamba ni sisi tutambue kama tutampokea ama hatutampokea, kama tutafungua mlango wa roho zetu ama hatutafungua. Kwa sababu anasema bali wale waliompokea, hiyo ni Yohana 1:12, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Unaona, hao walimpokea na kwa hivyo wakafanyika wana wa Mungu. Kuna wengine hawakumpokea, na ndio inasema bali wale. Ukisikia wale ni kusema kuna wengine ambao hawakufuata hiyo njia. Kiswahili sanifu wale, kwa sababu kama sio wale haingetumia hiyo neno. Kama wote walimpokea haingetumia wale. Wale inatafsiana na wengine ambao hawakufanya hivyo, na wale waliomkubali aliwapa uwezo. Na Ufunuo unasema if any man, if any man open, kama mtu atafungua, yule ambaye atafungua basi mimi nitaingia. Yule atakayesikia sauti yangu na afungue, basi nitaingia. Kwa hivyo tuko na uhuru, na wokovu haipeanwi kwa nguvu. Kama kungekuwa na shindano, saa zingine nasikia kama Mungu alipeana shindano ingekuwa rahisi sana hata kwetu wahubiri, kwa sababu tungekuwa tu tukimbishana na watu tukiwadunga shindano kama wanataka ama hawataki. Lakini Mungu hakuwa mambo iwe hivyo. Ni usikie injili wewe uamue kama utaikubali ama hautaikubali. Ukiukubali unapata uzima wa milele, usipokubali basi unakuwa mahala pako ni pale katika ziwa la moto. Na kuna watu wengi sana wamebaki kanisa hata hapa miaka mingi. Yesu anakuja, hata wengine wanapokea meza ya Bwana, lakini hawajafungua mlango, hawajakubali kufungua mlango ya roho zao, hawajamkubali Bwana Yesu Kristo hata ingawa wako katika kanisa. Na ni vizuri kufungua kwa sababu hiyo ndiyo itatusaidia katika maisha ya baadaye. Jambo la tatu tunaambiwa kuna masharti ya wokovu. Kuna masharti ya wokovu. Hata ingawa wokovu umeletwa, hata ingawa wokovu uko pale, hata ingawa wokovu ni bure, hivyo ndivyo tunaambiwa, hakuna hela mtu anaulizwa alipe ili akaweza kupata uzima wa milele. Lakini kuna masharti, kuna jambo ni lazima uyatende ili ukaweza kupokea huu uzima wa milele. Na katika Ufunuo inasema ni kusikia, yule ambaye atakayesikia sauti yangu, na sio tu kusikia, na afungue mlango. Mtu akibisha kwako, hata kama utasikia, usipofungua, labda mema ambaye alikuwa amekuletea hautaweza kuyapata, kwa sababu mema unayapata wakati umefungua mlango. Na hivyo hivyo mema ambaye Bwana Yesu anatuletea, ikiwa ni uzima wa milele, ni wokovu wake, tunaupata wakati tumesikia hiyo sauti yake Na tumefungua. Wengine hata sauti hawasikii kwa sababu kuna mambo mengi sana imewazingira. Kuna mambo mengi sana watu wanafikiria juu yao. Wengine ni uongozi, wengine ni fedha nyingi, utajiri. Na ndio unaona kuna a lot of corruption katika nchi yetu. Hawa watu hawasikii sauti ya Mungu. Saa zingine ni nguvu, power ambazo watu hupata, maybe ni ya kiofisi ambaye huko hawaoni Mungu na hawatambui nguvu zake Mungu. Lakini ili tuweze kuokolewa, lazima tusikie sauti yake na tufungue. Lazima tumkubali, lazima tuamini neno lake. Wale walioamini jina lake waliweza kuwapa uwezo wa kufanyika wana wake Mungu. Na jambo la nne na la mwisho ni ya kwamba kuna baraka za kufungua mlango wa roho zetu. Kuna baraka za kufungua na kumkaribisha Yesu Kristo akawa wa kuishi katika ndani za roho zetu. Na kwanza ni ya kwamba one, tunapata urafiki na Yesu Kristo. Yeye anakuwa ni rafiki yetu ambaye anaishi katika roho zetu. Pia tunapata ushirika wa sisi pamoja na Yesu Kristo. Tunafanyika wana wa Mungu, wana wa Mungu ambaye hawajazaliwa na mwili na damu, wana ambaye wamezaliwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Na ndiposa hapo ndiye anasema ati nitaingia na nikule na yeye na yeye pamoja nami. Yes, kukula hii ni ushirika. Wakati watu wanataka kufurahia sana, wanapelekana nje. Kama ni familia unaipeleka nje mahali na mnakula pamoja. Kama ni marafiki unawatoa nje mahali na mnakula. Yaani hiyo ni urafiki, kwa sababu huwezi ukapeleka adui yako nje mkakule. Ni marafiki wako, na inakuwa ni ushirika ambaye ni mzuri sana. Na ushirika ambaye Bwana Yesu Kristo ananena hapa sio tu ushirika wa hapa ulimwengu, sio tu kukula hapa ulimwengu. Ananena pia juu ya ushirika ambaye tutaishi na yeye milele na milele. Kwa hivyo ni vizuri kufungua roho zetu kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu hiyo ni ya mema kwetu. Baraka zote ni zetu, kwa sababu hata tusipofungua, Mungu bado anabaki Mungu, lakini sisi tunabaki katika hali mbaya. Kwa hivyo Krismasi hii, wakati Yesu Kristo alikuja, hata tukifanya mambo mengine ambaye tutatenda, wacha tufungulie Yesu Kristo aingie na akaishi ndani ya maisha yetu, akawa mkombozi na akawa kimbilio letu. Baba, tunakushukuru na tunaliabudu jina lako kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni tegemeo na wewe ni kimbilio letu. Zidi kuwa nasi na ukatuongoza, ukatupa roho, ili kila siku tunafungua mlango wa roho zetu na tunaendelea na ushirika sisi pamoja na wewe. Tunakushukuru kwa yote, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Yes, tunamshukuru Bwana sababu ya kunena nasi, na pia tunamshukuru kwa sababu ya kutupa nafasi. Yeye ametubariki kwa njia nyingi na fedha na mali nyingi, na anatupa nafasi, anatuheshimu sana kutupa nafasi ya kuweza kushiriki katika kueneza injili yake. Na kwa hivyo tutaomba ili matoleo ambaye tutatoa, najua kuna wengine wametoa wakatuma katika akaunti zetu za kanisa na till number yetu ambaye iko kwa screen. Kuna wale wametuma na kuna wale watatuma. Hebu tusimame na tumshukuru Bwana. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu umetubariki na baraka za aina mbalimbali, mali, fedha, na tunakushukuru kwa kutupa heshima ya kushiriki katika matoleo ili kazi yako ikaendelea. Tunaomba Bwana ukabariki zile tutapeana na pia ukabariki zile tutabakisha. Kazi Bwana zote zitatenda, ukaweza kuibariki kwa sababu yote ni kazi yako, kwa sababu taomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Na sasa amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo.
Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi sasa na hata milele. Amen. God bless you.
Asante sana mchungaji kwa hilo neno ambalo limetubariki hivyo. Tusema pia hata wewe ubarikiwe. Mimi nilikuwa nikiongoza, jina ni Daniel Mreithi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru Bwana kwa hapo nimefika, nimeona wema wake. Twamtakia Krismasi njema na sikukuu njema na mwaka mpya. Mungu ambariki, tuonane mkiwa na wazima. God bless you.